Nataka ufungue pamoja na mimi ili tuweze kusoma pamoja. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Umefika? Utasoma wote, 1 2 tusome. Amen. Mungu Baba, asante kwa ajili ya utukufu maneno yako. Na leo hii Bwana yanafanyika kuwa mwili kwenye maisha yetu. Tutakuona vile ulivyo na nguvu za utendaji wako. Kila mmoja atafikiriwa na uweza wako, na maisha kila mmoja yatakaa mahali pa utukufu wako. Baba, asante katika jina la Yesu. Amen. Tunajifunza maongozi ya Roho Mtakatifu. Maongozi ya Roho Mtakatifu. Tunaposema kuongozwa, tunazungumza habari ya kutanguliwa, kwamba kuna anayetuelekeza, yuko anayetucoach ili tuweze, yuko anayetuinstruct, anayetupa uwezo wa kufanya kitu kamili. Kuongozwa ni kuendeshwa. Haleluya. Lakini haya maongozi ya Roho Mtakatifu sio maongozi ya shuruti. Mwambie jirani yako, sio maongozi ya shuruti. Roho Mtakatifu hata kuja kwenye maisha yako na kuambia lazima, lazima, twende, twende, lazima. Hapana. Roho Mtakatifu anataka uhiari na utayari wako. Ukisubiri kushurutishwa, hutauona mkono wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka uteke wa moyo wako ili akuongoze. Kwamba kuwe na ridhaa na hiari na kutaka. Haleluya. Kuwe na hali ya kupenda kutoka ndani yako, kwamba Bwana niongoze, niko tayari. Kuna tofauti Roho Mtakatifu kukaa ndani yako na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukapokea Roho Mtakatifu akaa ndani yako, lakini ishu ya kuongozwa inahitaji utayari. Amen. Inahitaji hali ya kutaka, upende, uwe radhi, uruhusu, hata tumia mabavu kukupeleka popote. Yesu alikuwa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Yesu akwenda nyikani ili ajaribiwe kwa matakwa yake. Haleluya. Lakini ilikuwa ni mission ya Roho Mtakatifu kudhihirisha ushindi dhidi ya nguvu za giza. Haleluya. Ilikuwa ni kumtambulisha Yesu ni nani katika ulimwengu usioonekana. Biblia inasema Yesu akapelekwa nyikani na nguvu za Roho Mtakatifu ili ajaribiwe. Alienda na Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu kupelekwa nyikani. Lakini nyika Madhara kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Nyika ya Yesu ilikuwa na ushindi kwa sababu ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Yale ambayo Yesu alikuwa akimjibu adui, akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Zilikuwa ni kazi za maongozi ya Roho Mtakatifu ndani ya Yesu. Yesu alikubali na kutaka maongozi ya Roho Mtakatifu kwa sababu ni kanuni ya Mungu watu wake, wanawake kuongozwa na Roho. Amina. Ili uwe mwana wa Mungu, Mungu ahusike na mambo yako, lazima kuwe na maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwamba hutayaendesha maisha yako vile unataka. Haleluya. Kwa kuwa maisha yako siyo yako tena, maisha yako yamenunuliwa. Aliingia gharama sio ya fedha, alikununua kwa damu yake, uwe wa kwake, ajiweke ndani yako kwa huyo Roho wako, kwa Roho wake Mtakatifu, ili akuongoze, ili uishi maisha yenye kumtukuza. Haleluya. Huyo Roho Mtakatifu ana nini hata atuongoze? Roho Mtakatifu ndiye Roho wa kweli. Amen. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Oh my God. Mungu alipokuwa anatamka, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa agent wa kulisimika lile neno kwenye utendaji. Kila unachokiona ni uratibishaji na utendaji wa Roho Mtakatifu. Naongea watu wa Mungu. Yesu alipozaliwa tunaona kazi ya Roho Mtakatifu. Mariamu alikuwa bikira, ameposwa na Yusufu kweli. Kulikuwa hakuna namna ya bikira kuwa na mimba, ilikuwa haiwezekani. Kikanuni ya kisayansi huwezi kuwa na mimba bila kuingiliwa na mwanaume. Lakini Roho Mtakatifu anamjilia, anamwambia Mariamu, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu zake aliye juu zitakufunika, nao utakachokizaa kinaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mariamu akasema, ewe Bwana, fanya utakalo, niko tayari. Haleluya. Niko tayari hata kama wanadamu hawatanielewa. Niko tayari kuyafanya mapenzi yako. Niko tayari. Biblia inasema Yusufu akaadhimia kumwacha kwa siri, akawa tayari pia. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kama alivyotembea na maisha ya Yesu, yuko tayari kutembea na maisha yako. Unapoona miujiza katika maisha ya huduma ya Yesu, zilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Fungua moja na mimi Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Tutasoma wote hapo. Mwambie niko vizuri ndugu yangu, niko vizuri. Tumefika. Tutasoma wote, moja, mbili, tusome.
Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Kwa Tunazungumza hapa habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, akazunguka huku na kule akiponya watu. Haleluya. Akiwatendea watu mema na kuponya magonjwa yote. Kwa sio nje ya Roho Mtakatifu, ni pale Roho Mtakatifu alipokuwa akimuongoza. Haleluya. Ndio maana unamuona Yesu kila alichokifanya alikifanya tofauti. Kama alivyoona, kama alivyosikia, kama alivyoelekezwa, ndivyo alivyokuwa anafanya kwenye maongozi ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, Yesu siku anakufa. Haleluya. Roho Mtakatifu akaacha mpaka amekufa kabisa, wakahakikisha amekufa. Walihakikisha amekufa. Biblia inasema naye Yesu akakata roho. Na alipokata roho, giza likafunika nchi. Unaelewa? Lakini Biblia inasema ni kwa Roho Mtakatifu ndivyo Yesu alivyoishinda mauti. Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyeingia pande za chini za nchi na kumtoa Yesu katika hali ya kufa na kumketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Kulikuwa na kazi ya Roho Mtakatifu kuyafanya haya yote. Lakini huyo Yesu ambaye mpaka leo hakuna aliyewahi kuvunja rekodi yake, aliishi perfect life, maisha ambayo kila mmoja yafunua unavyoyafunua utamuona Mungu, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mpaka leo maisha yake yana mguso, yana mvuto. Hakuna mtu ambaye kuishi hivyo, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu huyo huyo aliyekuwa kwenye maisha ya Yesu ndiyo huyo huyo ambaye Bwana Baba anamleta kwetu ili atuongoze. Kuna mtu mmoja akasema sisi ni mwendelezo wa maisha ya Kristo Yesu. Ukimtoa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Yesu, yale yote uliyoyaona yameandikwa yasingetokea. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa mratibishaji na mwendeshaji wa maisha ya Yesu. Haleluya. Hakuna shetani aliyeweza kuyaweza maisha ya Yesu. Hata siku anaenda kuteswa, hata afe, ni yeye aliyatoa mwenyewe maisha yake. Aliyatoa, sio kama mapepo yalimweza, aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Anasema nayatoa maisha yangu ili niyapate tena. Haleluya. Unahitaji kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ndani yako amekuja ili akuongoze. Roho Mtakatifu hajaja ndani yako ili apate joto. Kama kungekuwa na joto angekaa huko huko, kwa sababu anaweza, yeye ndo asili ya joto. Haleluya. Roho Mtakatifu akuja ndani yako ili apate utulivu fulani. Roho Mtakatifu amekuja ndani yako kwa ajili ya kazi. Anataka akuongoze. Kuna mambo yataanza kufanyika na wewe. Hakuna mtu aliyeongoza Roho Mtakatifu akashindwa. Nilikuwa namsoma mwanamke mmoja anaitwa Ruth. Ruth alikubali maongozi ya Naomi. Haleluya. Akakaa chini ya maongozi ya Naomi. Haleluya. Lakini Ruth alimsikiliza Naomi kama kumsikiliza Bwana. Amen. Mnanielewa vizuri? Alipokaa, Biblia inasema Utakapokwenda nitakwenda. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Maisha yako yatakuwa maisha yangu. Alipohitaji nafasi ya Mungu, ina maana aliamini maongozi ya Mungu yanayotenda kazi kupitia Naomi. Tunamuona Ruthi ambaye alikosa mwelekeo. Unajua unapofika pointi ile, hana mwelekeo, kafiwa, hana kazi, hana mtoto, anayemtegemea huyo mama naye amefiwa na hana mtu wa kumsapoti maisha, amekata tamaa kwamba anarudi kwao. Lakini Naomi kuna kitu alikuwa anakiona, Ruthi alikuwa anakiona ndani ya Naomi. Haleluya. Akasema sitakuacha. Ninapoenda na wewe ni kama naenda na Mungu, sitakuacha. Huyu Ruthi alikuwa hana sifa, alikuwa ni Moabu. Lakini leo tunamuona Ruthi anatajwa katikati ya wana wa Mungu kwa sababu ya maongozi. Haleluya. Naomba unielewe, uko designed kuongozwa na wala uko designed kujiongoza. Ukitaka kuona ushindi wakati wowote, ruhusu maongozi ya Roho Mtakatifu. Utashangaa. Hata pale ulipopaona ni pagumu, panakuwa laini. Pale wanadamu wamesema haiwezekani, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe ndio njia. My God. Yeye mwenyewe ndio asili ya kuweza. Utajiona unaweza kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Namuona mtu aliye tayari kuongozwa na Roho. Samsoni aliishi maisha ya kuongozwa na Roho. Tunamuona Samsoni alikuwa anawathreat, anawatisha Wafilisti. Alikuwa ni gumzo katika nchi yote ya Wafilisti. Nani asiongee Samsoni? Hey, haleluya. Hebu mwambie jirani yako, nani asiongee kuhusu mimi? Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna siku wakasema hapiti. Geti likafungwa, wakasema hapiti, hapiti. Lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Samson alipofika kwamba huu ndio uzio, akaona huu ni uzio gani? Biblia inasema kwa nguvu za Roho Mtakatifu Samson alinyanyua ile kitu akaipeleka mlimani. Sijui aliibeba kwa nini kuirudisha. Unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa sumbufu kwa maadui zako. Kile kile kizuizi walichokiweka juu yako kitawatesa. Samson akaingia akatoka, hashikiki, hagusiki. Haleluya. Taifa zima wanasema tumkamate, tumshike, tumuinde, lakini ana Roho Mtakatifu. Kila anachokipanga hakifanikiwi. Mpaka siku Samson kwa ridhaa yake alipokubali kuyaacha maongozi. Roho Mtakatifu akamwambia nitatembea na wewe, lakini usije ukasema siri ya nguvu zako. Siku utakaposema siri ya nguvu zako, ndivyo ambavyo hutaniona mimi kwenye maisha yako. Haleluya. Samson akajikuta aliposema siri na ule uweza wa kumfanya awe mtarakishaji wa nguvu za adui ikapotea. Alipoinuka, walimwambia Wafilisti wanakuja. Alipoinuka ili afanye kama alivyokuwa anafanyaga, ilikuwa haiwezekani.
Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa ajabu kwako. Anaweza kufanya makubwa. Sijui kama unaweza kuruhusu kutambua maongozi yake. Kwa sababu yeye haongozi kama mzazi. Mzazi kuna mahali hawezi kuongoza. Hakuna mzazi yuko mahali pote wakati wote, hayupo. Hakuna mzazi anayeweza kila kitu. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anafanya pale mzazi hawezi, pale mzazi hayupo. Anaweza kuingiza mahali ambapo wazazi wako hawajawahi kufikiri kwamba utafika. Wenyewe wazazi wako wanakuongoza, soma soma uwe injinia, lakini Roho Mtakatifu ana zaidi ya uinjinia. Roho Mtakatifu ana zaidi ya hicho ambacho wazazi wako wameprepare kwa ajili yako, anacho. Sema, Roho Mtakatifu niongoze. Hata kulazimisha. Lazima utambue unahitaji uhiari na utayari wa kuongozwa naye. Haleluya. Mwambie jirani yako, kuwa tayari tu. Hauhitajiki kuwa na fedha. Kuwa tayari. Sasa hebu tuangalie inavyokuwa. Uko vizuri? Nampenda Roho Mtakatifu sana. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka 33 na mstari wa 15. Tutasoma wote hapo. Umefika? Mmefika hapo? Tutasoma moja mbili, tusome. Amen. Uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Haleluya. Ina maana bila uso au uwepo au nguvu ya Roho Mtakatifu, huko niendako hakuna matokeo ya maisha. Uko vizuri? Chochote ninachokwenda kukifanya nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu, naweza nikatoka na maumivu. Unahitaji Roho Mtakatifu kwa mambo madogo, mambo ya kati na mambo makubwa. Hakuna kitu kwenye maisha yako ambacho hauhitaji maongozi yake. Vile vitu vidogo vidogo unavyoviona hauhitaji Roho Mtakatifu, viko kama vilivyo kwa sababu bado hujamuengage Holy Spirit. Lakini ukianza kumuengage Holy Spirit, vile vitu vidogo ndio vinainuka kuwa vikubwa. Usiseme kwamba nitakutana naye mambo yakiwa makubwa. Anataka kuanza na wewe from the scratch, mahali pa chini kabisa, ili yeye ndo akupeleke, kwa sababu yeye ana mifumo ya kule juu penye utukufu palivyo. Yeye ndo ana mlango wa kuingia mahali ambapo hakuna mwanadamu atakuingiza. Akamwambia, sitoki bila uwepo wako. Haleluya. Hii ni shauku ya kumtaka Mungu. Hii ni hali ya haja. Mwambie jirani yako, umewahi kupata haja ya Mungu? Unasema sifanyi chochote bila kumsikia. Sifanyi chochote bila kunielekeza. Sitajibu chochote mpaka nimesikia kwa Bwana. Hakuna kitu kinaendelea, kila kitu kinasimama hivi mpaka nisikie yeye amesemaje. Hapo ndipo mahali Roho Mtakatifu anapafurahia. Watu wa Mungu, Unaweza tukawa tunafanya vitu, tunaonekana tunafanya, lakini nje ya Roho Mtakatifu hakuna matokeo ya ufasaha. Tunasema huu ni mwaka wa utele. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tulivyowahi. Kama hatuna mtembeo na Roho Mtakatifu, utele utakuwa bado umefungiwa nje yetu. Kwa sababu huyu ndiye Roho wa utele. Yeye anajua utele ulipo. Yeye anajua utele unavyofanya kazi. Yeye anajua jinsi ya wewe unaweza kutembea na utele na ukawa mtu wa heshima bila kuwa na dharau ya mtu kwa wakati wowote. Haleluya. Utele bila Roho Mtakatifu unaweza kukutesa wewe mwenyewe. Haleluya. So mtumishi wa Mungu Musa akasema, siwezi kwenda bila maongozi yako. Siwezi kwenda bila kunipeleka. Naenda wapi? Naenda wapi? Naendaje? Kwa uweza upi? Kwa nguvu ipi? Lazima ufike mahali uweke mgomo mpaka ajidhihirishe. Roho Mtakatifu anasikia. Kama una haja naye anasikia. Kama unamtaka anasikia. Haleluya. Kwa ni wakati wa kumzungumzia Roho Mtakatifu. Sitawajibu mpaka umeweka hekima yako mundani. Siwajibu. Mimi nikiweka hapa jibu langu, hawa watu wote watasambaratika. Sasa Roho Mtakatifu, weka neno linalotoka kwako. Wewe unaijua mioyo yao, unajua nia yao, unajua nini kinaendelea na wao. So Roho Mtakatifu, sema wewe. Haleluya. Utamshangaa Roho Mtakatifu. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Abigail. Biblia inamrekodi Daudi kama mfalme ambaye hajawahi kushindwa vita. Huyu Daudi alikuwa amejiapiza, sema kujiapiza, kwamba nitakapofika kwenye nyumba ya Nabal, kila alichonacho sitamwacha salama. Hata kama nitamkuta mwanamke mjamzito nitatoboa. Sasa simwachi, sitasaza kitu. Ukumbuke Daudi alikuwa ni mtu wa vita, anaaminiwa Israeli yote, hajawahi kushindwa vita. Mke wa Nabal aliposikia kwamba ni Daudi anakuja kuangamiza, hata hapo hakupoteza tumaini. Antena yake kwa Roho Mtakatifu ilikaa sawa, akanasa mawimbi kwamba nifanye nini kuondoa jazba, hasira na kisasi cha Daudi. Yale makamio ya kuua, oh my God, yale makamio ya chuki alionayo, yale makamio ya kuharibu, ninayaondoaje? Roho Mtakatifu akamwambia, tengeneza visheti, tengeneza bagia, tengeneza zabibu, tengeneza mikate, tengeneza tambi, tengeneza. Wale watu wakaandaa hai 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 hai. Akamwambia nenda. Amebebelea, kasheneza. Lakini vile alivyovileta havikuwa vya kwanza. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu aliweka kinywani mwake huyu mwanamke. Haleluya. Kuna mambo ukisema mwenyewe mauti inaingia. Roho Mtakatifu ndio roho wa uzima. Akisema hata pale kwenye mauti ubadilika kuwa uzima. Mahali pa kufa ubadilika kutokufa. Alipomwona yule mwanamke ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu, akaamua kumsikiliza, kwa sababu kulikuwa hakuna nafasi ya kusikiliza. Alikuja kikazi zaidi ili kushambulia na kuteketeza. Ni nini kinakuja kwako kwa namna hiyo? Hata wakija na Makamio ya kuharibu maisha yako, ndoa yako, watoto wako, watakukuta katika Roho Mtakatifu. Haitakuwa kama wamekutana na wewe, watakuwa wamekutana na yeye. Biblia inasema zile ala za silaha alizokuwa nazo mtumishi wa Mungu Daudi akazirudisha. Zile zana akazirudisha alani. Akaanza kusikiliza. Biblia inasema huyu mwanamke aliongea hekima ya Mungu, na hakuna hekima ya Mungu nje ya ufunuo wa Roho Mtakatifu. Alipoendelea kuzungumza, hasira ya Daudi ikaanza kuyeyuka. Kisasi cha Daudi ikaanza kufutika. Daudi akaona, sikuja kuua, nimekuja kuona uzuri wa Mungu ndani ya mwanamke. Haleluya. Daudi akaanza kula visheti, akaanza kula bagia, lakini alikuja kuua. Wanasema kakasirika, yani hata hatumwezi. Kakasirika hatumwezi, kapaa, kapanic. Na Roho Mtakatifu atashuka paka chini. Atashuka paka chini. Hakuna hasira ambayo Roho Mtakatifu haiwezi. Hakuna jazba Roho Mtakatifu haliwezi. Hakuna makamio mabaya ambayo Roho Mtakatifu hayawezi. Unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze kukabili. Usiende mwenyewe, yatakushinda. Haleluya. Waliotakiwa wawe maadui zako watakuwa marafiki zako kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukuambia nenda kampende yule pale. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia mwambie Tunu, Tunu yule pale Bashemela. Mwambie Tunu, mwambie nakupenda. Huyo hapo. Haleluya. Siku nyingine akanituma kwa mwingine, alikuwa katika hali ya kufa. Akanambia mwambie neno moja tu, nakupenda. Akasema ulichokifanya umenipa maisha. Mbingu ilijua nahitaji neno hili tu moja ili niweze kuendelea. Lakini hilo neno sikulitengeneza. Mimi sikuangalia Tunu kwamba ni mwanaume. Tunu ni mtoto wangu. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ameniambia mwambie Tunu nakupenda. Haleluya. Siku nyingine akaniambia mwambie Adelaida. Anasema Adelaida atatoka mahali fulani utakapomwambia nakupenda kwa mfululizo. Salamu yangu Adelaida ilikuwa nakupenda, nakupenda. Nikamwona Adelaida anafunguka, anafunguka, anafunguka. Hakuna kitu cha hasara kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kutumia kitu kidogo machoni pako kaonekana kidogo, lakini kinavyokwenda kufanya kazi kinazalisha makubwa sana. Ungekaa kufanya deliverance masaa matatu na mtu hajafunguka, lakini kwa maongozi ya Roho Mtakatifu alihitaji tu kusema nakupenda. Haleluya. Ni majira ya kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu. Kuna msamaha ambao unahitaji kuelewa. Roho Mtakatifu anakuambia yeye ndo amekukosea. Umekosewa. Roho Mtakatifu anakuambia nenda kaombe msamaha. Inaingia akilini. Utasema atakuja yeye. Roho Mtakatifu atakuja yeye. Unaposema atakuja yeye, kunainuka ishu ya kumzimisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hazimishwi, yanazimishwa mapepo. Mapepo yanapoinuka kama mishale yenye moto, Ndio tumeambiwa yazimishe. Lakini kuna swala la kumzimisha Roho Mtakatifu bila kujua. Roho Mtakatifu anamwambia, nenda kamwambie yule pale nisamehe, lakini yeye ndo amekosea. Hiyo ni kazi zake, ndo kazi zake. Yeye aendagi kama moja jumlisha moja. Anaweza kaenda moja jumlisha moja ikawa 50. Huwezi kumpimia. Haleluya. Kwa usitegemee kwamba mipango yako ya kiakili inasema kwamba aje yeye. Roho Mtakatifu anakuambia nenda wewe, nimeandaa uponyaji pale. Waambia Roho Mtakatifu, hivi unanielewa? Mimi hapa utu uzima wangu, status nilionayo, yule kijana amenikosea, amenivunjia adabu, Roho mimi ndo nitoke niende? Wewe Roho Mtakatifu mfanye aje? Mwambie ni lini umewahi kumzimisha Roho? Maana mara nyingine watu hatujui kama tumemzimisha. Hatujui. Kile anachokisema unaweza kujikuta umekikaidi. Unajadiliana na Roho wa milele, unajadiliana. Haleluya. Tunafika mahali watu wa Mungu, Roho Mtakatifu akisema tuko standby. Hata kama tutaonekana ni dharau, ni aibu. Maadamu Roho Mtakatifu amesema ndio Bwana wa heshima, ataniheshimisha tu. Heshima itakuja. Haleluya. So hauna budi kufata maongozi. Haya ni majira ya utele na tunatakiwa tufate maongozi ya Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Uko vizuri? Roho Mtakatifu anaweza kukuambia nataka nikubariki, lakini kabla sijakubariki nataka utoe hiki hapa. Na wewe ndio kimekushika moyo wako, kimekukamata. Asubuhi nilikuwa namtolea mtoto wangu Salome mfano. Ni kwamba kama wiki mbili zimepita, akaja akasema, mama, ni vizuri nimtii Roho Mtakatifu, kwa sababu nisipomtii hata ninachotaka kukifanya hakitatokea. Akanambia kuna wakati nilipataga fedha, Roho Mtakatifu akanambia mpe hizi hela mama kama mtumishi wa Mungu. Akasema nikainvest kwenye mashuka. Anasema mama, watu nikawakopesha mashuka mpaka leo nadai, hela haijarudi. Sasa nimepata nyingine, ilikuwa ni 1.8. Nimepata nyingine. Ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia nashindana naye. Anasema ilikuwa ni usiku, anasema mama, nimekubali kumtii Roho Mtakatifu, hela hii hapa. Haleluya. Unahitaji kuelewa namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. La sivyo utajikuta unakimbizana na mambo ambayo hayakimbizikagi. Utafanya mambo kama anayetwanga maji kwenye kinu. Kumbe utoshelevu wako ilikuwa ni kutoa ile hela ili ya kuinvest ije. Nimeweza kuongea eh? Unapobadili ya kuinvest inapotea na yenyewe. Uko vizuri? So hatuna budi kukaa kumsikiza Roho Mtakatifu. Sisi ni kondoo, hatuambii sisi ni mbuzi, sisi ni kondoo wa malisho yake. Yeye ndiye anayetutoa, anatupeleka kwenye majani mabichi, anatulaza kwenye kando ya maji baridi. Ni yeye. Anakuweka mahali ambapo Hutapungukiwa. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Anasema mwana simba hutindikiwa na kuona njaa, lakini mwenye haki hatakosa kilicho chema. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakuingiza kwenye kilicho chema. Haleluya. Huwezi ukaongozwa na Roho Mtakatifu. Kweli kabisa, Roho Mtakatifu anaweza kutembea na wewe. Ukapita kwenye bonde la uvuli, ukapita. Sio utakaa, utapita. Utapita kwenye maji mengi na yenyewe hayatakugarikisha. Utapita kwenye mioto haitakuteketeza. Lakini Roho Mtakatifu ndivyo anavyokutengeneza ili ukae mahali pa utoshelevu na wala usimkufuru. Haleluya. Katika bonde anajua nini anakitoa. Katika maji mengi anajua ni kitu gani anakuachanisha nacho. Anajua. Kwa unakubali. Unapopita kwenye bonde la Roho Mtakatifu ni kama si bonde, kwa sababu ndani yake unakuwa umebebwa ndani ya mbawa zake. Unaanza kuhisi uwepo wake kuliko kuhisi bonde la uvuli. Yale makali, oh my God. Ni majira yamefika waseme kuna mtu wa nne. Madhara yaliyokusudiwa yakupate hayatakupata, kwa sababu hata kwenye moto yumo, hata kwenye maji yupo, hata kwenye bonde la uvuli wa mauti yupo. Wanaposubiri kwamba sasa tutafute sanda, itatafutwa shera. Haleluya. Ni majira ya kutembea na Roho Mtakatifu. Kuna wakati Roho Mtakatifu akanisemesha, akanambia, katika mshahara wako nitolee 150,000. Mshahara wangu ulikuwa 320,000. Ilikuwa ni mwaka 2001. Ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati huo. Amen. Nikaambia Roho Mtakatifu, na mambo yangu, nimechoka kukaa na jiko. Mimi nataka niweke formica. Kuna kitu kinaitwa formica, kiko kama tiles, lakini zamani tiles hazikuwepo. Kulikuwa kitu kinaitwa formica. Amen. Na sasa nataka niweke formica. Nimejenga jiko lakini nimeweka mbao zinaloa, sipendi vile. Nataka niweke formica pale juu ya mbao. Kwa Roho Mtakatifu, hizi hela na kazi nazo, nina kazi nazo.